Wakati alitolewa na kitanda kitu ni 7, ilikuwa 7 in the evening, eh? Akatolewa hapo, akaangalia watoto wake ni kama alituangalia sisi wote. Naangalia Jane Muthoni, anaangalia mimi akiwa kwa kitanda, anaangalia kila mtu. Alafu akaangalia watoto wake akawajua. Machozi yake ikaanza kutiririka, akalia, akalia. Sky akasema anataka aingie hiyo ambulance na yeye amwambie kitu. Sky akamwambia, "Mom, I know you are a fighter. You are going to fight this cancer. Utatoka hapa, mom." Akapiga magoti kwa ambulance. Ambia Mungu, usiache mamangu akufe. Lakini wakati tulifika Kenyatta, Betty alikaa tu siku 2 na angetreatiwa. Already cancer ilikuwa imemkula, akiwekwa damu inakunywa. It was too late. But vile naweza waambia kama rafiki ya Betty, hatujalose. Na ile kitu naweza fanya ni kusimama na watoto wake. Kama vile Sir James mnaweza simama na wambui wangu nikiwa nimeenda. Tusimame na watoto wa Betty. Na tusiache ile pesa Betty ametafuta. Chiwe watoto wake. Wacha Sky siku moja asituulize mamake alikuwa slave na huyo mtoto hana kitu. Wenye wanatengeneza content watengeneze tu na jina yake. Lakini sisi tutasimama na watoto. Tutasimama na Sky, na tutasimama na Dani, na watasoma. Kwa sababu hakuna mtu hawezi enda. Naweza enda kesho. Waboi wangu naweza jua ako na watu, ako na marafiki na ako na wazazi wengine. Saa hii ni sisi wazazi wa Sky na Dani na watasoma. God bless you.
Na hiyo ndio ukweli mtupu, na ni lazima tujue ya kwamba.
Hello guys, and welcome back to my YouTube channel. This is Safra Gathimiti and this is Kenya 360 News. So guys, manzi, Betty Bayo akikuja kukufa alikuwa amesema that story yake isisheiwe social media. Betty Bayo akikuja kupass alikuwa anapitia a lot, alikuwa anapitia hell, like alikuwa in a hell, alikuwa anapitia yani in a difficult situation yenyewe mwenyewe hakuamua kuipostia watu hapa online. Kwa nini Betty Bayo hakuamua kupost story yake about blood cancer leukemia hapa online? Rafiki yake Shiru wa GP amefunguka jana kwenye maombolezi na akasema that yeye kitu enye alifanyaga ni hii. Kilituma asifunguke about your story ni that people wamekuwa wakimcyberbullying, watu wamekuwa wakimtusi online, watu wamekuwa wakitusi Betty Bayo pale online, wengi wamekuwa wakimtusi kwa sababu you know very well that alikuwa ameolewa na Kanyari. Betty Bayo was a wife to Kanyari many many years ago before wakuja wa divorce. So vile aliolewa na Tash na akakuwa kipost bwanake Tash, obvious unajua on online kumekuwa na our content creators and bloggers wenye wamekuwa kazi yao inakuwaga tu ni kutusi mtu, wanakuja wanakufanya aibu, wanakuja wanakuwa yani wanafanya wanaku cyberbully. So Betty Bayo in a wrong period amekuwa akifanya cyberbullying kwa sababu ya marriage yake, watu wamekuwa wakimuingililia sana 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 sana. Sasa Betty Bayo alikaa hivi akaona hata kama ameshikwa na ugonjwa enye ni serious, ugonjwa enye anahitaji kuambia watu wakuja wamsupport, aliona like atapata ile cyberbullying na akaona it's well and good yeye anyamaze na shida yake mpaka kukufa kwake. Unaona? So yeye aliamuaga tu kufungukia wasanii wenzake na akawaambia, mimi sitawahi kubali kukuja kulete mambo ya ugonjwa wangu online, kwa sababu many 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 bloggers tabia yao ni kukuja Kukuongelea mambo chafu. Ukipost tu kwa kitu unaona tu vile wanaongea vitu negative. One thing, kitu yenye ilitumaga Betty Bayo hata sikuje kupost about story yake online, niliona baka kwa Facebook yake wakati Kimani Mbugua alikufaga, Betty Bayo aliandikaga "Rest in peace Kimani Mbugua." Alimuishaga awe rest in peace, lakini akasema watu waache kucyberbully Kimani Mbugua. Juu mnakumbuka wakati Kimani Mbugua alisaidiwa na Oga Obinna, bado pale kwenye online watu walikuwa wanamtusi sana. Kimani Mbugua alikuwa anahitaji help, lakini watu wanamcyberbully, wanamtusi, wanamtusi, wanamtusi. So this is something yenye imekuwa common sana in Kenya, watu kucyberbully wale watu wengine wanawatusi. So Betty Bayo, hii ugonjwa ya leukemia is a very expensive disease, na unajua vizuri kana kwamba angekuja hapa online aanze kupost akisema that you people, mi nataka mnichangia 2 million ya kwenda kutolewa kuwekwa damu, kwa sababu leukemia is a disease yenye kazi yake ni kunyonya damu. Hiyo ni ile kansa inakunyonyaga damu. Ukidonetiwa damu inanyonya, ukidonetiwa damu inanyonya, ukidonetiwa damu inanyonya, inanyonyaga damu, inakukausha yote, inakukausha. So Betty Bayo amekuwa akibattle na hiyo kansa, unaona? So yeye aliona ni vyema anyamazie, anyamazie kuliko akuja aanike shida yake online, kwa sababu alijua some bloggers watakuwa wakimuuliza, wewe juu hiyo miaka yote umekuwa ukiimba, ni nini umefanya? Pesa unapelekaga wapi? Hiyo ndio unajua ujinga inakuwaga ya some of bloggers. Kazi yao ni kutukana wasanii, kazi yao ni ku embarrass wasanii. Sasa msanii ako serious, anataka support, anataka kusaidiwa, lakini anachambwa kwa sana, anatusiwa kwa sana. So Betty Bayo aliona badala akuja atukanwe kwa that situation, yeye ni heri ajinyamazie na ugonjwa yake, anyamaze, atulie tuli mpaka siku yenye God atakuja kumchukua. Na hiyo maneno ilithibitishwa jana na Shiru wa GP pale kwa maombolezi. Shiru wa GP akiambia watu kwa nini ugonjwa ya Betty Bayo haikuwekago online. Nakumbuka vizuri sana jana mpaka Kanyale akiwa live alikuwa akiuliza kina Ngaruiya Junior, mbona hamku muinform kuhusu hii ugonjwa ya nani ya Betty Bayo? So hii ugonjwa ya Betty Bayo imekuwa underground. Betty Bayo ndiye alidecide that hii battle atapigana yeye mwenyewe, atapigana yeye peke yake wakiwa na husband wake Tash. So Tash yeye ndiye amekuwa akisukuma Betty Bayo kwa hii period, amekuwa na ugonjwa hii manzi, amekuwa akimsukuma, amekuwa akimpea courage, amekuwa akimpeleka hospitali apate treatment, lakini manzi wametumia a lot of money. Ukisikia Shiru wa GP, Shiru wa GP anasema wasanii walikuwa wamemtolea more than kitu 2 million na hakukuwa amesaidika. Ndio hata kuja kufa alipelekagwa hospitali akiwa ati amebleed sana sana sana, oxygen ikamkatikia. Kufika hospitali hana pesa manzi, ilibidigi Shiru wa GP ametoa sijui 250,000 ndiye akamlipiaga akaingia hospitali, but she did not make it. She did not make it. Manze, manze, it's very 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 sad indeed. It's very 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 sad indeed. So hiyo ndio ile kitu yenye ilituma Betty Bayo asipost about ugonjwa yake online. Alijua watu watamcyberbully, alijua watu watamtusi, alijua hii mtindo wa Kenya. Kenyans nowadays wana embarrass sana, especially celebrities. Celebrity akikuja kulilia pale anataka help, watu wengi wanaanza kumuuliza, wewe umekuwa kwa industry miaka mingi, kwa nini kujisaidia? Pesa ulifanyaga nini? Uliharibigi pesa zako. Na sasa msanii ako in a serious need. So bloggers wanahitaji sana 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 sana, bloggers wanahitaji sana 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 hekima. Bloggers wanahitaji sana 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 waache kukuwa wakitusi watu. Bloggers wanatusi siku hizi watu kwa sana, na unaona mpaka ndio unapata vitu kama hizi zinakuwa ngumu sana kwa celebrity kama huyu kukufa, kama hata watu hawajajua alikuwa na hiyo ugonjwa ya blood cancer, unaona. So guys, hivyo ndivyo Betty Bayo mambo yalikuwa, na hiyo ndio reality yenye Shiru wa GP ame open na akasema ni nini kilimuua. Blood leukemia ndio ilimuua na chenye ilifanya afe ni hiyo. So guys, manzi, nakuambia it's very sad indeed, but all we can say is that Betty Bayo manzi, Rest well in peace manzi, kwa sababu hakuna lingine. Tunaambia tu Betty Bayo rest well in peace. Bado tutakumbuka kwa nyimbo zake zenye alikuwa ametuachia hapa Kenya. Betty Bayo amefanya nyimbo nyingi sana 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 sana. Betty Bayo watu wengi wanamjua. Betty Bayo watu wengi sana wanamjua. Amefanya a lot of songs. Songs zake nyingi zimeenda viral. 11th hour ndio ilimletaga kwa 11th hour ndio ilimletaga kwanza kwa limelight. Mpaka kuja kufariki kwake amekuwa tu akijulikana. So hivyo ndivyo iko. Betty Bayo ameacha watoto wawili, that is Sky Victor and Danny. Ameacha watoto na amesema before afe aliacha ameambia kina Shiru GP manzi, you guys take care of my kids, take care of my kids manzi. Umesikia vile Shiru GP ameeleza pale kwa ambulance, the last word zenye aliongea na watoto wake wakati walikuwa pale kwa ambulance, alimwambiaga just take care of my kids, just take care of my kids, kwa sababu sioni nikitoboa. Na hizo ndizo zilikuwa the last words za Betty Bayo, Shiru wa GP akiwa hapo ndani ya ambulance. I go by the name Safra Gadmiti and this is Kenya 360 News. Nazidi kukupatia mipasho vile inazidi kutokea na udaku. Yes, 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 haya.